Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wanadawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa taufiki ya Allah leo tunaanza mlango wa pili. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala amesema albabu thani, mlango wa pili.
Kurusha nyuma ya mabega kaka, nyuma ya bega lako.
Albabu thani, mlango wa pili unaeleza fi tarjihi alqiraati walqari'i ala ghairihima. Neno tarjih maana yake kuonesha upande wenye nguvu zaidi. Kwa mfano tukisema kwenye masala haya Imamu Ahmad bin Hanbali amepita hivi na dalili alizozitumia ni hizi. Imamu Malik amepita hivi na hoja zake ziko hivi. Sasa imma itakuwa inaruhusiwa kutumia yeyote katika zile, na hilo lipo katika sheria, au unataka kujua lenye nguvu sana lipi, ili hili liliozidiwa nguvu uachane nalo kabisa na ushike lile ambalo lina nguvu sana. Tendo hili la kufanya mchakato ukajua ipi kauli yenye nguvu katika mbili hizi au tatu hizi au nne hizi, na zipi ambazo zimezidiwa nguvu. Mchakato huo kwenye sheria tunauita tarjih, kutafuta ma huwa rajihu, ipi yenye nguvu. Sasa hapa kuna kusoma, aweza mtu akasoma gazeti, akasoma maandiko ya fiqhi, akasoma maandiko ya hadithi, akasoma aya za Qur'ani. Sasa kipi raji chenye nguvu sana? Tutaona kuwa katika upande wa kusoma hakuna kisomo kilichokuwa bora zaidi kuliko usomaji wa Qur'ani. Na kwenye kusoma kunatengeza mtu anaitwa msomi, anayesoma ambaye ni qari. Sasa kuna qari wa gazeti, kuna qari wa fiqh, kuna qari, ingawaje neno qari sana sana tunalitumia kwenye Qur'an, lakini bado anaitwa msomaji. Sasa katika wasomaji tukitaka kusema huyu anasoma na huyu nani juu, nani zaidi, tutasema msomi wa Qur'ani ndio zaidi. Sasa hili Imamu Nawawi amelitengezea mlango mzima ili alielezee, ingawa pia kwa ikhtisar, ingawa ni kwa ikhtisar. Tarjih alqiraa, kuonesha usomaji wenye nguvu upi, uliokuwa bora zaidi ni upi, uliokuwa afdhali ni upi. Walqari, na msomaji, yupi msomaji ambaye ni bora zaidi kuliko msomi mwingine. Ala ghairihima, kuliko wawili hawa, kuliko qiraa bora, kuliko qari aliyekuwa bora zaidi. Kwa hiyo anafanya mapito yake haya, kamlango hako utakaona kadogodogo tu, nusu ya ukurasa, na maneno ndio yale yale, tarjih fi tarjih alqiraati, katika kuonesha kisomo kilichokuwa ni afdal, walqari, na msomi ambaye ni afdal, ala ghairihima, kuliko wasiokuwa hawa wawili. Anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, thabata an Abi Mas'ud al-Ansari. Tumemzoea Ibn Mas'ud, lakini pia kuna Abi Mas'ud al-Badri. Mara nyingi wanapomsema mtu kuwa Badriyu wanahusisha kitu kikubwa katika sheria kwamba alishiriki vita ya Badri. Sasa inawezekana alishiriki yeye au pangine babu yake ndio akapata huo ubadiri na yeye akapachikwa la babu yake, lakini maana yake sana sana aliyewahi kushiriki vita ya Badri. Na kwenye Uislamu hiyo ni CV, inaongeza hadhi ya mtu alioshiriki vita Badri, akapambania dini, akanusurika, akajeruhiwa. Hivyo vyeo vina thamani yake katika Uislamu. Radhiyallahu anhu, yeye anatusimulia an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema hivi. Unafungua usemi hapo, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Ya ummul qauma, atawaongoza watu katika ibada ya sala. Aqra'uhum, yule msomi zaidi kati yao, likitabillah, wa kitabu cha Allah. Tushakuwa na kituo chetu, msikiti wetu, nani ana sifa za uimamu? Pamoja na sifa nyingine zote, itaangaliwa nani masha Allah msomi mzuri zaidi wa kitabu cha Allah, huyo atakuwa rasmi ndio imamu wetu, atakuwa ndio imamu ratib. Ndio maana kuna maimamu na kuna waswalishaji, naelewana? Kuna maimamu na kuna waswalishaji. Sasa huyu imamu pamoja na sifa hii ya qiraa anayo ile fiqhi ya sala, lakini kama amehifadhi Qur'ani tu kama babgha, yani kama kasuku tu vile, lakini hajui sala inasihi vipi, inabatilika vipi, na hasa sala za jamaa, akiambiwa subhanallah ashichanganyika, mnasemaje? Amegeuke. Sasa huyu hawezi kutufaa hata kama amehifadhi misahafu 40 ya mzee Karume. Lazima awe ana uelewa mpana wa fiqhi, kwa sababu ndio ibada ambayo anaiongoza. Sasa inawezekana tunao watu zaidi ya mmoja, huyu ana fiqhi ya sala na huyu pia anaye, wamefungana kwenye zile. Tutaangalia aqra'uhum, huyu bana atasema wewe ndio imam ratib, wewe utamsaidia na wewe kadha kadha. Hatuangalii nani aliyotoa mifuko mingi ya simenti kwenye msikiti. Ndio vitu ambavyo vinaangaliwa sana katika jamii yetu hiyo, nani kachangia sana. Hata kama hajui basi ile mwanawe alofeli mutawasita mleteni hapa. Ndio msikiti mingi tunakuta hivyo, wanaosalisha ni watu ambao hawana hizo sifa. Ukiangalia kwa nini amekuwa hapa, baba yake ndio aliotoa wakfu kiwanja kile. Si angoje thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu jamani, ndio atuharibe ibada kwa sababu baba yake atoa kiwanja. Hiyo haiji. Kwa utaona hapa imeangaliwa, kwa sababu kuongoza watu katika swala sio mchezo. Yaani ziko kazi ngumu sana na jukumu lake ni kubwa sana. Kama ambavyo udereva sio kazi ndogo. Unaweza ukawa na maulama mle na talabatul ilmi, basi lako umechukua sababu kwa mtu mwenyewe mapepe, unaweza ukawasababisha ukawaharibu ukawadhuru mara moja. Basi atakiwa mtu makini kwa dereva, sio hivi hivi tu kachomwa nywele zake kazisokota ziko nane hivi, hakuna. Na kadhalika udereva huu kwenye swala ambao jina lake huku ndio uimamu, tutafuta mtu aliyekuwa anazo sifa, na miongoni mwa sifa ni hii ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja katika hadithi thabiti kabisa ya ummul qauma, atawaongoza watu katika ibada yao ya sala. Nani? Aqra'uhum, yule msomi wao zaidi. Watu tunajuana. Mimi mbele ya makuraya huko naambia swalisha labda adhuhuri, naambia hamna, swalishi na usisubutu. Najua kuna watu wanasoma Qur'an, mimi najua Qur'ani lakini siwezi kusoma. Mimi najua Qur'ani lakini siwezi kuisoma. Sasa wale wanaweza kusoma vizuri watangulie waswalishe, tu enjoy sisi katika. Sio unakaa pale unaunguruma unguruma tu kama gari iliyotoboka exhaust. Hakuna sababu, hakuna khiana, sisi tunajuana. Mashaallah, maimamu wetu tunasikia hapa wanasoma, unatamani asirukue. Kila anayeambiwa asalisha unatamani asirukue. Sasa ukiniambia mimi mwenzangu na mimi Ukitaka raha katika dunia, ishi unavyojitambua. Kwambia mtu bwana, wewe mwanamume mzima unashindwa kuinua tofali, basi siwezi mimi sasa, shapandikizwa vyuma, unataka kunilazimisha. Na hiyo sasa hata wataniona mimi bwege, ngoja nijikaze, umekwisha kazi yako. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu anatoa mwongozo ya ummul qauma, ataongoza watu katika ibada za sala. Nani? Aqra'uhum, msomi wao zaidi. Wasomi tuko wengi, lakini tuna wanaotuzidi namna ya kuunguruma vizuri na Qur'ani, ahkami, namna hifdhi yao ilikuwa nzuri. Hawa watangulie watuongoze kwa sharti hiyo kwamba wanayo fiqhi ya sala. Lakini kama kasoma tu huku hana kitu, tunaambia kaa pembeni na msafu wako wewe bwana, piga hiyo kwa Allah na inna atainaka, twende kazi hizo hizo, madam sala itasihi. Msomi zaidi wa kitabu cha Allah, hapa unaona namna msomi alivyokuwa bora zaidi kuliko walio chini yake. Rawahu Muslim. Hadithi hii amesimulia Imam Muslim, na utaona hapo kwenye reference unaweza kurejea katika maeneo mbalimbali ya swala. Imam Muslim kila alipotaja aliitaja hiyo hadithi, ikawa inafanya kazi yake. Nyingine, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa hadithi nyingine kupitia sahaba Ibn Abbas, Allah muiradhi yeye na babie. Qal, amesema kana alqurra'u, walikuwa hawa wasomi ndio kina nani? Ashab majlis Umar radhiyallahu anhu. Tunajua Umar ni kiongozi shupavu, jasiri, hodari, hakuwa legelege. Sasa lile baraza lake la ushauri, nini mnasemaje, ilikuwa hukuti watu tu hivi vidagaa mkia, hapana, watu hasa qurra, wale wasomi waliokuwa barabara. Anashauri kitu kia jambo, akisema hebu kuna jambo tulishauri, basi kila mtu mtu kweli, kila mtu. Sasa atakwambia pamoja na uadilifu wake na uaminifu wake na ukali wake, hataki upuzi, lakini utakuta ile baraza lake la ushauri waliojaa ni maqurra wa Qur'an, kuonesha nafasi kubwa. Kwa lugha nyingine, bunge lake limejaa watu hao. Umar pamoja na ujasiri wake, lakini ilikuwa hawa maqurra ndio watu wake waliomzunguka katika majlis. Wa mushawaratu na wa mushawarata, na washauri wake wa kila jambo. Ndio alikuwa hivyo Umar, likitokea jambo tunazila, anaitisha kikao, wanaomzunguka ambao wanataka ushauri kwao ni maqurra, wasomi wazuri wa Qur'ani, wana fiqhi nzuri katika majambo. Jama, kuna hili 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 hili, tunapitaje? Basi wanatoka na kitu pale cha kumridhisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kuhulan kanu, walikuwa ni watu wazima, au shabba au shubanan, au hata vijana. Ujana sio nongwa. Ikiwa kijana amenyooka, kijana ana madini tunazozihitaji, ujana wake huyo sio uzee wa mtu tu mchawi mchawi anatusumbua mtaani. Tunaangalia watu wenye vitu vya maana. Sasa ilikuwa haangalii umri. Kuhulan yukallimu nasa fil mahdi wa kahla. Kuhulan ni watu wazima kati ya 40 na 50 na au shubana au hata vijana, maadam wana vitu ndio tunavitaka sisi. Sisi hatuangalii mtu kazeeka kiasi gani. Anaweza kuwa amezeeka akawa mzee wa ovyo ovyo tu, hana maana yote. Unaweza kumuona kijana ikawa ni katika wale innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kwa hiyo si kila hivi. Lakini sasa katika mazingira ya machafu vijana wanaonekana ni wapuuzi namba moja. Bwana, siku hizi kuna vijana au bwana, kila kitu haramu, kuna vijana. Yaani vijana mpaka unaona nongwa fulani. Kumbe maskini kinachoangaliwa kijana kweli ameleleka na malezi ya Uislamu sawa sawa, Ana mchango katika jamii. Akiwa kijana ana mchango. Ujana si tatizo. Kama ilivyokuwa uzee sio dili kama mzee wenyewe hana maana hata kidogo. Mzee anakuadia hata wajukuu zake mabinti, ndiye mkatafuta hela, mnakaa hapa mtakula nini? Yako maeneo mtu babu mzima vijukuu vyake anavitaka vikarambaze rambaze. Kurambaza yake ni uvuvi ule, mshipi una ndoano unaifunga kwenye boti, ananasa mwenyewe, sio ule wa kungojea hivi. Inaitwa kurambaza, sisi tunaita kurambaza. Ehe. Sasa anatuma mtu vijana wake, mmekaa asubuhi mtakula nini? Wanawake wazima, hebu tokeni hapa. Wako mababu aina hiyo, wallahi alazim, wapo. Sasa mtu mzima kama huyu ndio nini utu uzima wake? Utu uzima wake ni maafa katika jamii. Arabuni miaka ya nyuma kule sehemu za Baghdad nini, ilikuwa wazee kama hao wanazomewa na vijana siku ya ndoa. Na inachekesha, safari moja tulikuwa katika ndoa, mzee mmoja alitaka azomewe, wa huwa la yashur, lakini akiwa hajui, pamefungwa ikdi, imekwisha, muoaji kaambiwa apite ndani, akamlaki mkewe huko. Sasa mtu mzima, je, vijana mmekaa kimya, hamna hata sheba hapa, sijui huku mnafanya nini? Sheba, yani shangwe shangwe. Kumbe ile asili yake walikuwa vijana wa Kiarabu wa barubaru wale, wakishaoa mmojawapo, watu wazima wanaona hawa tena hawana chao na wazomea, shaiba, yani wazee mmekwisha kazi zenu. Sasa humu sisi wazee wanadai ifanywe ile, mnachekwa nyie, si jambo la kuliombea lile. Vijana wakisema shaiba, wenye mvi hamna chenu, sisi tunachukua mzigo huu, ndio maana yao. Sasa nikasema subhanallah, ikiwa mtu hajui anapata tatizo. Mzee anahimiza shaiba ipigwe pale, yani wazomee wenye mvi kwamba hawana chao, akiwemo yeye. Aadhana Allahu min dhalika. Kwa hiyo Umar bin Khattabi alizungukwa majlisi yake ya shura ya kiuongozi na maqurra, na ndio washauri wake. Kuhulan kanu, walikuwa ni watu wazima, au shubanan, au vijana, ndio hao walikuwa wamemzunguka. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi. Imamu Nawawi anasema wasayati, na zitakuja huko mbele Allah akipenda, fil babi baada hadha, katika mlango utaofuata baada ya huu wa pili, zitakuja ahadithu, hadithi nyingi tu, tadullu fi hadha, tadkhulu afwan, tadkhulu fi hadha albab, zinaingia katika mlango huu, yani zitakuja huko nazo zina support haya haya ya umuhimu wa maqurra. Baada ya hapo anasema wa'lam, na jua wewe, tambua, anna almadhhab as-sahih, kwamba madhhab iliyo sahihi, mapito sahihi ya kisheria, almukhtar, yenye nguvu, alladhi alayhi, ambayo kwenye mapito hayo, man yu'tada alayhi, yameshikwa na wanaohisabika na kutegemewa, min alulama, miongoni mwa wanavyuoni. Madhhab sahihi ni yapi? Anna qira'ata alqur'ani, kwamba kusoma Qur'ani afdalu, ni bora mno, minat tasbihi, kuliko kutumia muda mwingi mtu subhanallah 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 subhanallah, umefumba macho pale unazipiga tu 2000 3000 ibada. Lakini kusoma Qur'ani ni bora zaidi kuliko kutumia muda mwingi wa kusema hizo adhkari za subhana. Ukiacha adhkari hizi kwenye maeneo husika, isije kuwa baada ya sala badala ya kuleta zi subhanallah ukasema maadam Qur'ani ni bora, basi hapa nitasoma Sabihisma, nitasoma Walaili, nitasoma siji Ali Imran. Hapana, vile vilivyowekwa mahususi iwe ndio pale pale. Ikishakuwa mahususi usiangalie ubora mwingine. Jana tulisoma hadithi kwamba kila herufi moja kwa sababu ngapi? Hivi 10. Hivi thawabu unazozipata kwenye surati al-Fatiha Ndizo unazozipata kwenye Surati al-Baqara. Ipi na herufi nyingi? Baqara. Sasa je, nishahirimia, nishawaleta dua la kufungua sala, nikaamua niachane naye Surati al-Fatiha, nipige hii yenye thawabu nyingi, sala itasihi? Haisihi. Haisihi. Kwa hivyo kitu kishakuwa ni maalum kwa eneo lake, usiangalie ule ubora mwingine wa jumla. Ndio maana tukasema tasbihi tunazosema hapa ni zile za kawaida, lakini za kwenye sala subhana rabbiyal azim, hizo zishika nafasi yake. Usije ukasema tulisoma kwamba Qur'ani ni bora kuliko tasbihi, basi Allahu akbar, inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar araaita alladhi yukadhibu bil, hizo ni tasbihi maalum katika maeneo hayo, ziendelee hivyo hivyo, hata kama tunajua kuna visomo vingine vina thawabu nyingi. Pia watahlil kuliko la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah kuliko waghairiha na waghairihima, na zisizokuwa hizi mbili mbili nimetaja kama mifano tu, tasbihi na tahlili. Min al-adhkari, miongoni mwa aina mbalimbali za dhikri. Waqad tadhaharat al-adillatu, na zimeshirikiana pamoja na kusaidiana pamoja dalili mbalimbali ala dhalika, juu ya ukweli huo kwamba Qur'ani ni bora kuliko kusoma kitu kingine. Tadhahar, taawanat, wala in ijtamaat al-insu wal jinn ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, ay mutaawina. Hata majini wakisaidiana na watu walete hiki hawawezi. Mahalu shahid atadhahur hapa maana yake ni itaawunu, kusaidiana. Dalili zimesaidiana, maana yake ziko nyingi mno zinazoonyesha kwamba qira'atul Qur'an afdal kuliko tasbihi, kuliko tahlili na kuliko aina yote nyingine ya dhikri. Baada ya hapo, Imamu Nawawi rahimahullah anatupeleka kwenye albabu thalith, mlango wa tatu. Unaelekeza nini kwenye jambo hili? Fi ikrami ahli alqurani, kwamba unatutaka tuwakirimu, tuwaenzi, tuwaheshimu, maadamu heshima yao bado hawajaibomoa, tuwaheshimu ahli alquran. Lakini pia mlango huu utaeleza wanahi, na katazo limekuja an idhaihim, kuwaudhi. Mlango utaelezea kwamba tunapaswa kuwaenzi na kuwaheshimu wenzetu waliojaliwa kubeba Qur'ani, kwa sababu wamebeba kitu kizito, amana kubwa kabisa, na tunakatazwa kuwaudhi. Albabu thalith fi ikrami ahli alquran, unaelezea namna ya kuwakirimu watu wa Qur'ani, wanahi an idhaihim, na katazo la kuwaudhi ahli alquran. Anatolea ushahidi baadhi ya aya. Qala Allahu ta'ala, Allah aliyetukuka amesema hivi: waman yu'adhim, na mtu yeyote atakayetukuza na kuheshimu sha'air Allah, alama, nembo ya dini ya Mwenyezi Mungu. Sha'airullah ni shaira. Shaira ni alama yoyote ile inayoonyesha hii dini ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana utakuta adhana shaira min sha'airillah, uwepo wa msikiti shaira min sha'airillah, Qur'ani inaposomwa shaira min sha'airillah. Sasa mtu anayejali na kutukuza wenzetu mambo ya kidunia tu walioyapa hadhi, ukifanya makosa wanakuadhibu. Wewe umepita mahali unakuta bendera inashushwa, wewe unapiga mruzi unaenda, wanakushughulikia, au sivyo? Au haiko hivyo? Sasa inakuwaje unasoma Qur'ani mahala upite Muislamu? Wewe bwana, unasikia Qur'ani, huna adabu hata kidogo, au adhana hiyo. Hizi zote ni shaira, ni alama za uwepo wa dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa Allah anasema yeyote atakayetukuza na kuheshimu na kujali na kuenzi alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, tendo hilo akiwa analo mtu, fa innaha Hakika hivyo au tabia hiyo ya kutukuza shaira min shairillahi min taqwa alqulubi, ni kuonesha ucha Mungu wa nyoyo, kwamba wewe mpaka unajali, ukisikia adhana unaitikia, kisha unaomba dua, mahali panasoma Qur'ani umejali, umeona msahafu umekaa vibaya umeweka vizuri, umeona peji ya Qur'ani imenyambuka umeiweka mahala stahiki. Unajali tu vitu ambavyo katika macho ya watu wa kawaida wanaona kama vidogo sana, lakini wewe kwako unaona kama dunia wa mafiha. Hiyo ni ishara ya kwamba nyoyo za aina hiyo zina ucha Mungu. Kuna watu wengine wana mubalagha, wanaona kama mubalagha, lakini wallahi wameguswa wale. Wewe unajisikia, tujalie mbele yako kuna msahafu na umenyosha mguu wako pale pale unakaribia kuugusa. Kweli ukiuliza iko wapi nas, unaweza ukaniuliza iko wapi nas, lakini mimi nakuuliza ingekuwa baba mkwe wako yuko vile, ungefanya hivyo? Yaani ungeweza hizo nyayo zako unachezesha na baba mkwe wako amekaa pale unamgusagusa hivi, ungeweza kufanya hivyo? Sasa babako baba mkwe wako awe ni adham kuliko hichi kitabu cha Allah kweli? Madalilu ala zalika, madalili dai huyo, madalilu ala zalika, anataka dalili muoneshe kwamba ni vibaya kwa ukaribu kama huo, nusu ya kuwa unaugusa mushaf kwa unyayo wako. Anataka dalili. Tena dalili yenyewe min alkitabi wa sunna, sio kitabu peke yake. Dalili ndio hii taadhim. Mimi huwezi mama mkwe wako wala baba mkwe wako kufanya vituko vya namna hiyo, na kama ameleleka mbona huna heshima nini, waweza kunyosha unyayo wako? Ndio maana hata kuna wenzetu hawa wasiokuwa wa Afrika kama sisi, safari moja itokea hiwari kama wanabishana, kuna muhindi mmoja alijitia hewa, maana nyinyi si basi nyinyi wa Afrika tu, nyinyi tabia zenu nyinyi, huyu akiiba huyu anaficha, yani manake si waaminifu. Kaambia kwenda zako zale rangio mali, ingekuwa mali Mungu asingeniwekea chini kukanyagia mimi. Hiyo ngozi yako aina hiyo Mungu ameweka chini nikanyagie mimi. Kwenye unyayo wangu kuna rangi kama hiyo ya mwili wako. Basi fabuhita alladhi naqash, akashindwa yule muhindi, akajiona mpuzi. Si unaona hii, ingekuwa wewe maana asinge Mungu aniwekea chini nikanyagie kustiri ngozi yangu nyeusi, kaniwekea hiyo mimi nakanyagia soli. Basi alhamdulillah, muhindi kweli akaona ukweli ndio huo kweli bwana, kote kote ana rangi sio hiyo, lakini kule kuna soli rangi yake yeye, kaambia kwenda. Alhamdulillah, kwa kuwa muhindi alikuwa hana adabu, amekejeli aya min ayati llahi, kampata mjenje mwenziwe kambananga, ameshindwa. Kwa sababu rangi, lugha min ayati llahi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum ni aya katika aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasema shaira min shairi llahi, ukiwa unajali vitu kama hivyo, Allah anatia nuru. Fa innaha min taqwa alqulub, ni katika uchamungu wa nyoyo. Yani nyoyo zenye element za uchamungu ndio huwa zinajalijali vitu vya aina hiyo. Unaweza kurejea kwa upana wake kwenye Sura Al-Hajj aya nambari 23 kama ilivyoonyeshwa hapo. Waqala taala, na amesema tena Allah aliyetukuka, wa man yu'adhim, na yeyote atakayetukuza na kujali na kuenzi hurumati llah, vitu alivyovitukuza Allah, fahuwa khairun lah. Hiyo tabia ya kujali na kutukuza ni bora kwa mtu kama huyo, ana jambo bora alilofanya. Inda rabbi, mbele ya Mola wake, anaona mja huyu wa maana sana. Kwa nini? Kwa sababu ametukuza hurumati llah, vitu alivyovitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haji hiyo hiyo nambari 30. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wakhfid janahaka lilmu'minin. Wakhfid, na inamisha, janahaka, bawa lako. Anaambiwa mtu yani inamisha chini Bawa lako, mbawa zako kwa watu gani? Lilmuminin, kwa wauminu. Na wauminu wanaingia pia wale hamalat alquran. Qurani imetumia ufasaha wake tu, tunajua wazi mwanadamu hana mbawa kama alivyo ndege, lakini ndege akikasirika tunaona yani hapo sasa ndio mbabe kweli kweli, kama ana vifaranga wake anakujia hivi, hakujia akiwa hivi. Inafumbiwa maana ya kutoonesha ujeuri, kibri. Ndege akiwa anataka kuparura hata kuku nini, anambawa hivi kuonesha ishara ya ubabe na ufedhuli dhidi yako. Akifanya hivi ni wa kawaida tu, anaomba mtama umrushie na nini, anakuwa muungwana mpole. Sasa mtu hana mbawa, si kwa mbawa hivyo, sasa unasemaje? Unasemaje sasa? Yasiyo mengi ndio unasemaje? Sasa kinaya inafunua kwamba usiwe fedhuli, usiwe na kibri, usiwe na mjeuri kwa waumini wenzako. Na miongoni mwa waumini hao wa muhamalat alquran alkarim. Waqala taala, na amesema tena Allah aliyetukuka, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wanawaudhi wauminu wanamume, walmu'minat, na wauminu wanawake, wanawaudhi, wanawakera, wanawakosea adabu, bighairi maktasabu, bila la jambo lolote waliolichuma. Muuminu huyu hajafanya jambo la kupelekea adhalilishwe hivyo. Umeamua tu, ngoja yule nitamchafua atanijua. Manake watu huchafuana. Ilitokea kashfa, na wanapenda sana kuchafuana mashehe, kwa bahati mbaya sana wanapenda hiyo kitu. Ilitokea kipindi fulani wale kashfiana mashehe wajanja wajanja wa Dar es Salaam pale, Allah anajua sababu zao. Mmoja aliongea tena kwenye media, mimi nilidhani ushaacha kuvuta bange, kumbe bado eh. Sasa wote walikuwa nawajua vijana wetu, nikamwambia kwani yule anavuta bange? Havuti, lakini mimi ninajua nikisema hivyo watu wataamini kwa anavuta, itakuwa nimemshusha jeuri yake kidogo. Lakini kuna watu wanasema, Sheikh samahani, kumbe bwana anavuta bange. Na mimi bwana havuti. Hukusikia wewe kwenye nani alipomsaja kule? Nikamwambia bwana, mimi ndipo ndio sema kwa kweli anataka kumuonesha Dar es Salaam kwamba yeye ni wa mji zaidi kuliko yule, lakini wala havuti. Lakini alisema nikisema hivi tu mimi watu wataamini anavuta, na kwa hivyo hathubutu tena kuleta kimbelembele. Sasa hiyo kitu kwa kweli sio nzuri. Wewe unachukulia kama kitu kidogo sana, lakini hakuna kitu kibaya kuliko kumkashifu mtu ukamwaibisha. Na hili ni jambo lina itifaki mpaka sheria za Waislamu waliokuwa kabla yetu. Wahuni fulani katika Bani Israili walimkashifu Musa alayhi salam. Kuna mahala kuoga, Musa yeye anaenda akiwa amejistiri sehemu yake hii ya siri, ndio anaingia mle. Wale wanavua nguo wanaziweka kule, wanaenda kama kuku, afadhali kuku ana mwenyewe, wanaingia kwenye maji. Sasa wakasema, mbona yule havui kabisa nguo? Anasema ana kitu anachoficha yule. Sasa sisi wanaume wenzio anaogopa nini? Yule adirun udra, mnaujua, mnaita kingunguri. Udra ni kihisi ya zile korodani, mtu anakuwa na dude kama hili busha, anabusha yule, Waarabu waita udra, na mwenye ule anaitwa adiru, mwenye busha. Ule wenyewe ni udra, alifu dali re te ndogo, udra, na mwenye ule anaitwa adiru. Wasema yule adir anaona aibu watu wasimuone. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka hili jambo potelea mbali, amtakase nabii wake. Siku moja kenda kama kawaida yake, huingia na nguo au anaingia karibu, maanake unajua maji haya kwenye maziwa nini, singo utakuta katikati ya sehemu ya maji kuna jiwe kubwa liko kama hivi.
Akaingia kiasi, afika pale akatoa nguo zake akaziweka kwenye jiwe lile, akaenda mle, he, huku likaja dege kubwa, zikazoa nguo zikaruka nazo. Anaoga, atizame hivi, hakuna nguo. Ilikuwa hakuna namna, atoke aje huku juu alikuja kufanya. Ameshikilia hivi, lakini ule ushikaji unaonyesha wazi kwamba hakuna kitu kilicho cha aina hiyo. Wakapata kujua kumbe maskini wala hana hicho kibuyu hicho hana. Sasa mahali shahidi, Allah kutokana na CV ya mtu ilivyokuwa mali, Allah amefanya tukio la kufanya ndege ajichukua ili ukweli ujulikane. Ndio tunaambiwa msiwe kalladhina adhau Musa, kama wale waliomuudhi Musa, fabaraahu Allahu mimma qalu, akambariisha Mungu akamtakasa na kashfa walioisema. Wakana inda Allahi wajiha, walimwambia Adir, kutoka siku ile ikafutika kwamba sio kweli, anajiheshimu tu, lakini wala hana hicho kitu, ni wa kawaida kama tulivyo sisi wengine. Sasa kwa kweli ni kitu hatari na hakiridhishi kuharibu CV ya mtu kwa sababu zozote zile. Bighairi maktasabu inaashiria kama amejikashifu mwenyewe, hakuna namna. Magazeti yataandika, vyombo vya habari vitatoa taarifa, kajiaziri mwenyewe, kambaka mtoto wa watu mtaani, wamejulikana. Sasa sisi tunafanyaje? Itabidi hata hotuba tuseme, jamani, haifai namna hivyo, tafadhalini, ni aibu katika Uislamu. Itakuwaje wanawake wote hawa Mungu aliruhusu wa mmoja, wawili, watatu, leo nakwenda kumbaka mtoto wa mtu? Itabidi tuseme neno bighairi maktasabu ina maana haikatazwi kama inabidi, ikiwa kuna maktasabu, mtu kafanya jambo la kashfa, kauchafua Uislamu, itabidi tumwelekezee mikuki yetu na mishale yetu kwake pale inapobidi. Lakini pia hata kwa sura hiyo tunafanya al-akhaf fal-akhaf, kama tunaweza kumwendea kumlaumu ni vizuri kuliko kupanda kwenye mimbari. Ikishindikana au hasikii la kuambiwa, kila ukimwambia hiyo umefanya sivyo, itakuwaje, inajuzu, kaangalie katika hivi, kaangalie katika Suhufi Ibrahima, anakutajia reference ambazo hazipo duniani ili kukukomoa tu. Huyo bwana itabidi sasa tuachane na hotuba zetu zote za kuelekezana mengine, tupambane naye mpaka watu wamjue kwamba huyu haaminiki katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyu, wale wanaowaudhi waumini wanamume na wanawake bila ya jambo lolote waliolifanya hao wanaoudhiwa, faqad ihtamalu, hawa wamebeba, faqad ihtamalu, wamebeba buhtanan, uongo mkubwa kabisa. Buhtani ni uongo uliopindukia mipaka, uongo mkubwa. Wa ithman mubina, na dhambi za dhahiri umebeba hawa. Ahzab 55. Wa fil babi, na katika mlango huu hapa huu, hadithu Abi Mas'ud al-Ansari, inaweza kuingia ile hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari wa hadithu Ibn Abbas al-mutaqaddimani, ambazo zishatangulia katika mlango wetu namba 2 hapa nyuma. Tulisoma hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari na Ibn Abbas, akatwambia na uko mbele zinakuja nyingine, lakini pia nakumbusha na zile za nyuma mbili zinaingia katika maudhui hii tulionayo hapa. Fil babi thani, katika mlango wa pili. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min ijlali llahi ta'ala, hakika miongoni mwa viashiria vya kumtukuza Allah, yani mtu akifanya hilo ajue pia anamtukuza Allah. Inna min ijlali llahi ta'ala, hakika miongoni mwa kumtukuza Allah aliyetukuka, ikrama dhi ashaibati muslim, kumkirimu na kumheshimu na kumuenzi mtu mzima mwenye mamvi Muislamu, kwa sharti ile ile awe hiyo heshima naye mwenyewe ana ijali.
Lakini ana mamvi, ana mvi kila sehemu mpaka kwenye zizi za macho, lakini anapita mitaani anatania wasichana, sitaki nini, anamshika huyu mchumba wangu huyu, amesitaki mshakwambia, yani muhuni kupita kiwango. Hatuwezi kumwachia sisi tukapoteza muda, tutakuwa tumekosa hikma, na tushaambiwa hikma kuweka kitu mahala pake. Sasa ukaweka heshima kwa mtu mpuuzi kama huyo, umekuwa umekosa hikma. Hikma ni kuchunga dhi ashaibati almuslim, mtu mzima mwenye mvi, Muislamu anayewajibika. Mahalu shahidi kwenye mlango wetu, wa hamilil Qur'an, na huyu aliyebeba Qur'ani ya Mwenyezi Mungu amebeba Qur'ani ghairi alghali fihi, inatokana neno ghuluu. Mwingine amesoma Qur'ani kweli, lakini hiyo ghuluu yake tena nusu ya malaika, ananyanyapaa watu. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja, natamani maneno kama haya kama media yetu inaweza kufika mbali asikie, maanake yu hai. Kuna Waislamu kijiji kimoja mkoa wa Pwani walijenga madrasa, wakakubaliana kuchangishana kwa siku za nyuma kidogo, kila mwaka tutakupa msaada wa sabuni angalau 200,000 hizi, na kwa kuwa hapa kijijini ni kwenu, huhitaji kuni wala majani wala nini, basi kafundisha kidogo, kawambia nakupeni miezi miwili sijui mingapi, mniongezee, mkishindwa basi. Akaiacha madrasa. Tulipomhoji baadhi yetu, wasinihangaishe bwana, mimi ninaongea na Mwenyezi Mungu. Si Qur'ani anihifadhi, mimi ninaongea na Mwenyezi Mungu, atanichezea namna hiyo bwana. Basi subhanallah, hana baraka huyu kijana kama si ukisikia kenda kijiji kile wiki mara ushamtimua. Kwa kweli amepoteza ile nuru ya Qur'ani kwa jeuri yake. Mahali shahidi asema hawezi kunilipa 200,000 mimi naongea na Mwenyezi Mungu, unafanya mchezo bwana. Yaani ile kwa kahifadhi Qur'ani si maneno ya Mungu, mimi nasema naye jalla wa ala, utanilipa 200,000. Sasa hiyo ndio ghuluu. Mtu wewe wa kawaida, Allah amekupa nuru ya Qur'ani, iheshimu. Lakini sio sasa uone wengine wote vidubwasha fulani hawana maana hata kidogo, wewe ndio wewe, unataka watu wote wakunyanyukie wewe, ukipita wewe mahala mpaka zifukilike nyayo zako ndo wakanyage wengine. Namna gani? Mambo gani haya? Sasa msomi lakini anawajibika katika mipaka ya sheria. Mtu wa aina hii ndio ambaye ana haki ya kuheshimiwa. Hamil alquran, lakini ghairi alghali fihi, asifanya ghuluu, asiyevuka mipaka katika huo usomi wake. Waljafi anhu, na asiyekuwa anadharau huo usomi wake. Haitakiwi kujidharau wala haitakiwi kujipa mipaka ya juu zaidi, ukajiona wewe kama sio kabisa tena, tembea yako, namna unavyowaona watu unawanyanyapaa kabisa, namna gani mkono wako unawapa wanabusu mpaka wakimaliza watakwambia tushamaliza, yani wala huna habari kanishika nani kanigusa nani. Umwinyi kama huo katika dini hautakiwi. Kuna watu kabisa mtu anaona ni jambo la kheri afanye musafa, basi kwa kuwa wako wengi umekaa hivyo nafanya shughuli zako nyingine, pengine mnachati tu hivi, wakishamaliza washakwisha. Yani wala huwajali wale kama watu fulani, yani mbaya, shauri yenu, mkimaliza shida yenu mtaniambia. Allahu akbar. Sasa haitakiwi kama hivyo. Tunayemtaka hamil alquran ambaye anajua ma lahu wa ma alaihi, anajua dhima yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu ni ipi, na anajua anastahiki heshima kwa kiwango gani. Wa ikrama dhi as-sultani al-muqsit, lakini vile vile miongoni mwa kumtukuza Allah, mtu akifanya hivyo ajue anamtukuza Allah. Wa ikram, na kumtukuza na kumheshimu na kumpa nafasi yake, dhi sultani al-muqsit, mtu mwenye mamlaka muadilifu. Kama hana uadilifu, je, tumparamie kichwani? Hapana, tubaki kwenye kumnasihi. Jifanye kama una shida, Kama DC, kama nani, tafuta appointment uende kwake ukamwambie, mheshimiwa, kuna kadha na kadha na kadha umetendewa kwa maelekezo yako, sio kweli, mimi sikufanya hilo wala kadha wala kadha. Sio kwa kuwa yeye sio muqsit, basi sasa unatafuta shida, unaweza ukaudhuru hata huo Uislamu. Kwa sababu daia pale katika eneo lake, ingawaje haiko hivyo, lakini inadhaniwa hivyo. Pale ulipo wewe wanadhania kama mwenyekiti wa chama fulani na wale wengine wote wanachama wako. Kumbe maskini ni toa ya kawaida tu, leo anaweza kuswali kwako, kesho akaswali kwa mtu mwingine. Sasa ukifanya vitendo vya kuonekana hata wewe ni tatizo pale. Ukidhuriwa wewe na hawa umedhuriwa, ukidhuriwa wewe na hawa ndio wamedhuriwa. Wakikudhania mbaya kiasi hicho, kumbe mdomo wako tu umekuponza, basi itakuwa umewaponza na wale mwingine. Maskini hana chochote, maneno yake tu anaweza kusema maneno haya, inamkuta ile afatul lisan. Mtaani kwangu wakati naishi Dar, eneo la Mbagala, aliuawa kijana kibaka, mpaka watu wanafika pale, ashauawa, piga mawe, piga nini. Watu wanarudi wanaambia bwana mmoja, bwana yeye pale kapigwa mtoto kafa, kijana mmoja mwizi, naye akenda kwenda, anaingia pale na polisi tayari wapo, ndio bwana, lazima piga kitofali kimoja tu. Kumbe maskini ndio anakuja, wala hajafika vizuri, wakamkamata yeye. Wale waliompiga kweli kweli hapana. Miaka 5 ametoka jela kwa msamaha wa marehemu Mzee Mwinyi siku zile. Yaani maneno yake tu, hakuwepo, kaambiwa kule kauawa mtu, basi anakwenda ili onekane kidume, ndio piga kitofali kimoja tu mwenyewe. Amesema hayo, wale jamaa ndio wapo sasa. Mzee utatueleza? Hapana. Miaka 5 amewahi kutumikia kifungo na ilikuwa inaendelea. Msamaha wa Mzee Mwinyi rahmatullah alayhi ndio uliomtoa. Sasa usiropoke, kuwa makini sana, sema kile ambacho ndicho. Wa ikrama dhi sultani almuqsiti, na kumheshimu na kumwenzi mwenye mamlaka ambaye ni mwadilifu. Kama kupongezwa mpongeze, wala sio unajipendekeza, ndio sahihi, ili aone ndichokifanya kizuri, kumbe kina mchango katika jamii, wala hujapoteza. Na usijali, kuna watu wakwambia ndio ashashikishwa yule, yule tayari yule bwana ishatembea bahasha pale, unamsikia siku hizi. Hayo yatasemwa sana kwa dunia ya leo, lakini wewe angalia vigezo vya Allah tabaraka wa taala. Rawahu Abu Daud na nani mwingine wa huwa hadithun hasan, na hii ni hadithi nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa watu wazima waliokuwa katika akhlaq na mwelekeo mzuri kuwaheshimu na kuwapa haki zao. Kwa kufanya hivyo itakuwa tumemheshimu Allah ambaye anapenda jambo hili lifanyike. Lakini pia tuwaheshimu wale waliobeba Qur'an, na kwa kufanya hivyo itakuwa tumemtukuza Allah aliyeagiza waheshimiwe watu hawa waliobeba kitabu chake, na kuwaheshimu wenye mamlaka katika nafasi mbalimbali katika jamii yetu. Hadithi nyingine, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema amarana Rasulullah, ametuamrisha mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an nunzila, na katika lafzi nyingine an nunazzila, kuwaweka nasa watu manazirahum, katika nafasi zao, katika gredi zao. Hata kama madarasani kwako pale pangine una hafla ya vijana, una jambo lolote mnasaba ambao unafaa watu kukusanyika, ukatengeza siji ukaita hii haitebu, bado sio tatizo. Asikwambie mtu bwana, watu wote ni sawa, kullukum li adam wa adam min turab. Kullukum li adam, wewe unaweza kutoka hapa ukenda masafat alqasr bila ulinzi wala hakuna nikuuliza. Na huyu alikuja hapa akitoka nje, kama watamuona kirahisi, washampiga roba, washamuua. Ana ulinzi mwezi mmoja kabla hajafika, umweke kule jamvini kama unavyokaa wewe. Ukiuliza Annasu sawasi ka asnani, sivyo. Hadithi hii unaona, pamoja na dhaifu iliyotajwa, lakini bado ina mashiko yake kwamba ndivyo Uislamu unavyotaka watu wawekwe katika gredi zao. Kuna watu inatokea shughuli inaweza ikawa kubwa, tukala mchuzi juu. Unajua mchuzi juu, eh? Wali upo umemiminwa mchuzi na nyama, ile sahani yako ndo bakuli hiyo hiyo, wala usitatize usatabi itakuwaje, mbona kule kuna na kibakuli kule katiliwa na mboga. Ndio dini ilivyo, na sisi wenyewe tunatambua. Wallahi juzi kati katika kawafili dawa, hatupendi kupoteza muda, lakini tunaambia sababu ni madai, tunakoseaga mambo mengine yanatutafutia shida. Tulifanya ziara mikoa ya kusini, tukabakisha kilomita kama 35 hivi kuingia ardhi ya Msumbiji. Hapa nilikuwa mimi na Sheikh Juma Kijepa na nani Sheikh House nini Sheikh Machelenga na dereva wetu. Tumefika pale sisi tukaripoti, tumejua huko kuna kashikati, tumeripoti BAKWATA. Sisi hatukwenda kwa mazingira ya BAKWATA, lakini tumejua tumeingia mji wao. Kama hatujaripoti tunatafutia balaa lolote hapa, na kule mabalaa yako nje nje, sharuhu mustatira kule yako nje nje. Kama sisi tumekuja katika dawa, tuna harakati za dawa na hasa tunahamasisha watu kuhiji na kadha na kadha. Basi mzee akasema mmefanya vizuri, mimi nilisikia mmekuja toka jana, nilikuwa natazameni naangalia tu mtafanya nini. Sasa kwa maana iwe kijana akamwambia shekhe wa wilaya gani, wasindikize hao mashekhe safari yao mpaka watakapomaliza mambo yao, kuwa nao. Na kweli tukaona twasindikizwa kuna nini? Tukafika sehemu moja tumekuta beria kali kweli kweli, kuna askari wenye kofia nyekundu FFU wale si wanane si tisa, wamevaa nani maninja, huwa anaweza akakupiga hapa hapa akakupa pole pale, usijue kama ndio yule alonipiga. Mmebeba nini? Tukamwambia mna mabegi yetu, shusha yote. Yule mmoja sasa, unajua sema sasa, shusha. Tukashusha mikoba. Mna nini humu? Mna nguo, miswaki na nini. Tungependa kuona. Tukafungua mabegi kama mawili, basi rudisha. Rudisheni. Yule mmoja akakasirika, amebaki na ule ushehe wako na shekhe nafanya shekhe, lakini hawa unawaona bwana. Kweli baadaye wakajiridhisha, yule mtu akasema mimi bwana ni shekhe wa wilaya hii nakaa pale wa BAKWATA na nimetumwa na mkubwa wangu niwasindikize mashekhe ili wafanye shughuli zao kwa uhuru mkubwa. Sawa, samahani mashekhe, mtatusamehe, sisi tuko kazini. Kipindi kile kile baada ya 29 nyuma kidogo. Nikamwambia tunashukuru sana, kama si nyinyi kuwa mnafanya hivi, sisi tusingelala usingizi. Mwenyezi Mungu akusaidieni. Mmefanya kazi nzuri sana. Mmefanya kazi nzuri sana na muendelee hivyo, na ningependa msimwamini mtu yoyote. Kila anayepita mfanyeni hivi hivi. Sawa mzee. Basi tumeondoka. Unadhani imetupunguzia nini ile? Tunarudi wakati ndio wale wale mnarudi. Sawa mzee. Piteni. Basi. Akasema mtu unaweza kutaka wewe uweke utambulisho wako kwa mtu, uingilie kibarua cha mtu kule mpakani kabisa. Na miezi michache nyuma kulitokea mabalaa kule kule. Wote wale wana bunduki mbili mbili, moja mkononi, moja iko hapa, labda utamnyang'anya ile atumie hii. Sasa unawatania. Kwa hiyo kwa kweli kuna haja ya kujua hilo. Yaani dai uwe na uelewa mpana kiasi hicho kwamba kuna wakati ule utu wako, si mnasoma nyinyi jamani tarehe Suluhu ya Hudaybiyah hamwijui chanzo chake nini? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake walitoka watokako waende fanya umra, si ndio hiyo sababu yake? Mamlaka ya Quraishi ndio ilikuwa inatawala dola saa zile. Walipewa visa ya kuingia, walinyimwa, walirudi, hawakurudi. Sasa wewe nani?
Hiyo ni muhimu tujue hilo, ni moja katika hikma za dawa, ukajua hapa. Akijajua baadaye kwamba yule nilomfanya hivyo kumbe yule ndio fulani, haitakusumbua sana kuliko kuwa umetafuta matatizo, umekungutwa pale na migongo ya bunduki, ushaumia umia, ndio wanaanza kujua, samahani mzee, peleke hospitali bana, ushaumia saidi kitu. Kwa hivyo hadithi hii nyonge, lakini inaungwa mkono na nyingi ambazo zenye maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maisha, ametuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu anunzila, na inatamkwa pia anunazila nasa, tuwashushe, yani tuwaweke watu manazilahum, kwenye madaraja yao. Haiwezekani imamu mkuu wa msikiti, imamu wenu pale, mmeandaa vijibwabwa na watoto wenye fujo wanagombea naye pale pale, wamemwagia kwenye kanzu wenye nini. Hapana, mwekeni kidogo na watu wazima wawili watatu, ili kuonesha utofauti huo, na wala sio ubaguzi, ni jambo la kawaida. Rawahu Abu Daud fi sunanihi wal Bazzaru fi musnadihi. Qala al-Hafidh Abu Abdillah fi ulum al-hadith, amesema hivi, huwa hadithun sahih, kwa vigezo vyake yeye ni hadithi sahihi, kwa vigezo alivyokusanya yeye ni hadithi sahihi. Lakini hata isingesihi tamko kuwa hili ndio lilotamkwa na bwana mkubwa, lakini ile maana yenyewe ni sahihi. Tunaendelea. Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yajma'u, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akikusanya baina rajulaini, kati ya watu wawili, yani maiti wawili, miili miwili, min qatla Uhudi, ya wale waliokufa katika vita vya Uhudi, alikuwa anakusanya wawili wawili. Thumma yaqulu, kisha anasema kuwauliza wengine, ayyuhuma aktharu akhdhan lilqur'ani, katika hao maiti wawili mnavyojua nyie, yupi msomi sana wa Qur'ani? Ah, huyu hapa, huyu basi anamtanguliza mbele zaidi. Ina maana hata katika, sababu maiti hao wanaswaliwa kwa pamoja, takaa huyu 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 na kuwaweka kaburini kule, walikuwa wakizikwa pamoja, kwa sababu ni maafa yale, huwezi kila mtu kamchimia shimo lake. Hata ile kumweka kwenye mwanandani alikuwa anachagua, maadamu unazika zaidi ya mmoja, ni nani aanze kuwekwa kwenye kabri. Ni kuonesha utofauti kwamba anayesoma msomi sana wa Qur'ani huyo atangulizwe, alafu mwingine atakuja nyuma. Ingawa kule hakuna bodyguard useme anakuja nyuma labda anamlinda wa kwanza. Ni kuonesha umuhimu wa huyu hamil al-Qur'an. Anauliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayyuhuma, yupi kati ya wawili hawa aktharu akhdhan lilqur'ani, aliyechukua Qur'ani nyingi yupi? Fa idha ushira ila ahadihima, atapoashiriwa kwa mmoja wapo ni huyo hapa bwana, basi qaddamahu fil lahdi, anamtanguliza kwenye nini? Mwanandani. Nadhani jana mmesoma juu ya mwanandani. Umu wanaozika wanatumia mwanandani au wanatumia mtaro?
Naam. Tumia mwana ndani.
Mwanandani. Sehemu nyingi wanaita mwanandani, lakini kumbe sio mwanandani. Kwa sababu tunapozika tunatumia staili mbili, ima shaq, kupasua mtaro, au lahdi, ndio hiyo mwanandani. Sasa humu mnatumia nini?
La.
La, ni kweli mnachimba shimo alafu kule ubavuni mna kama vile dirisha la nani, hiyo sawa, hiyo ndio lahadi. Lakini kwetu sisi wanachimba mtaro wote wanaita lahadi, ni kupotosha. Kwetu kule mara nyingi hawatumii lahadi, wanachimba mitaro. Sheria imeweka kaburi, ardhi ikiwa laini haijishikizi, unachimba mtaro. Ikiwa inakubali, unachonga pale saizi ya mtu, anaingizwa pale. Hiyo ni ya Sheikh Kibande, hiyo kazi yake. Tayib, akimjua nani aktharu akhdhan lilqur'ani qaddamahu fi lahdi, rawahu al-Bukhari. Tunaendelea, tumejua Umuhimu wa huyu mtu imefikia mahala Mtume Mwenyezi Mungu hata kuwaweka pale katika mwanandani, anataka ajue nani zaidi katika Qur'ani. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna Allah azza wa jalla qala. Hii ikija katika staili hii inatuashiria kwamba kinachotaka kutamkwa hapa ni hadith al-Qudsi. Ni hadith al-Qudsi ambayo Allah anamfunulia nabii wake maana anayoikusudia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaielezea kwa lugha yake na kwa ibara zake. Allah amesema hivi: man adha liya waliyan, mtu yeyote atakayeniudhia wali wangu. Yani Allah na mawali wake ambao ni watu wa kheri, wauminu, na hasa hasa hamalatul Quran. Allah anasema man adha liya waliyan, katika tamko jingine imekuja man ada liya waliyan, atakayenifanyia uadui wali wangu, atakayeniudhia wali wangu, ajijue faqad adhanani bilharbi. Kule imekuja faqad adhantuhu bilharbi, ajue ndio nishamtangazia vita, ametangaza vita, ategemee kuyapata makombora yangu muda wote ule. Ametangaza vita, ashaanza uchokozi, si mwachii. Kwa hivyo si jambo la kawaida, na bahati mbaya au nzuri, hao vipenzi wa Mwenyezi Mungu hawana nembo nyusoni mwao. Kwa hiyo ili uwe salama, weka tabia ya kumheshimu, kumjali kila Muislamu unayemuona, mchukulie kwamba huenda huyu ndio katika hao wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tuishi tukiwa na husni dhanni kwa Waislamu wenzetu. Yaani ukijiweka katika sura hiyo utakuwa salama zaidi, kwamba una tabia Muislamu mwenzako unamuona kwamba huenda huyu mwenzangu ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko mimi, madam haija kudhihirikia mabaya yake. Sasa akikudhihirikia mabaya yake unaweza ukagrade kirahisi. Kwa mfano yule mshaambiwa mbakaji, amebaka yule, mlevi, mcheza kamari, mwizi. Wakati wewe yote hayo Mungu amekulinda nayo, kitu gani kinakufanya usijidhanie wewe afadhali kuliko yule? Lakini katika sura hii kustiriwa na Mwenyezi Mungu, hujasikia baya lake mtu wala kashfa yote wala wala wala, unamuona tu, mnakutana msikitini, mnakutana darasani, mnakutana katika shughuli zenu. Ni jambo la kheri wewe ukamdhania vyema yule, bali kama walivyokuwa wenzetu waliotangulia, bali mdhanie kwamba huenda yeye mwenzangu yule ni khairu minni kuliko, inawezekana mwenzangu ni bora kuliko mimi. Allah anasema atakayeniudhia walii wangu, atakayenichokozea walii wangu, faqad adhanani, basi huyo mtu ajue amenitangazia mimi. Idhini hapa, adhana hapa ni tangazo, wa adhanu min Allah, amenitangazia bilharbi, vita, kwamba eti atanipiga, basi atanijua mimi nani. Na hii ni waidun shadidun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuwaangalie kwa jicho mahususi mawalii wake, na bila shaka kama hamil alqur'ani anayewajibika sio walii wa Mungu, atakuwa walii wa Mungu nani? Atakuwa nani? Rawahu al-Bukhari. Wa thabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili, anhu, kutoka kwa huyo ni nani? Aqrab madhkur ni Abu Huraira, atakuwa ndio huyo Abu Huraira radhiyallahu anhu. Na imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala man salla subha, mtu yeyote aliyokisha swali swala ya subhi. Si tushaswali asubuhi ya leo bado tumo hatumo? Kinatutoa nini? Hakuna kinachotoa, ndio sie tumo. Tutarajie hayo ambayo yako hapa, labda kama tumejitoa wenyewe kwa vituko vyetu.
Hiyo swala nyingine, na kila mtu anajua, bali linsanu ala nafsihi basira. Fahuwa fi dhimmati llah, mtu aliyesali sala ya subhi lillahi taala, kamaliza pale adhkari zake tu, fahuwa fi dhimmati llah, basi huyo yumo katika dhima ya Allah, yumo katika dhamana na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtego huyo ameshategwa huyo. Ukitafuta matatizo na Allah mchokoze huyo. Allahu akbar. Sasa Allah anatoa tahadhari, fala yatlubannakum Allahu ta'ala bishai'in min dhimmatihi. Malizio hii la hadithi, kama unavyokuta shirika la umeme, unaweza kukuta mahala umetengeza fuvu la kichwa na kuna X imekatiza hivi. Tushai kuona mandhari hayo eh? Pale panafaa kukaa watu mkawa mnapiga soga mnaongea, ni ishara ya hatari. Sasa Allah amesema mtu Muislamu aliyetimiza wajibu wake akasali swala ya subhi, basi anakuwa huyu yumo katika dhima na dhamana ya Allah, yumo katika uhifadhi wa Allah na ulinzi wake kamili. Sasa anawapa tahadhari akina sisi, fala yatlubannakum, ole wenu msisababishe Allah ikawa sasa anawatafuta bishai'in min dhimmatihi, kwenye chochote katika dhima yake. Yani mkiwachokoza hawa, manake mnataka sasa akusakeni nyinyi, akutieni mbaroni. Yani msimchokoze Allah mkalazimisha atake kuwaadhibu. Ehe, maana yake sasa ukiwahangaisha watu kama hao, manake unamtafuta ubaya Mwenyezi Mungu. Kama mtu angesema msimtafute ubaya Mungu kwenye hii himaya yake, hawa watu washaamua kuwahami na nyinyi waangalieni kwa jicho la tahadhari. Fala yatlubannakum Allahu ta'ala, isije sasa ikawa Allah Ta'ala anakutafuteni nyinyi awasulubishe bishaiin, kwa chochote mlichokifanya, min dhimmatihi, katika watu waliowachukulia dhamana. Mimi hawa ishawapa ulinzi maalum, tafadhalini, ole wenu, ole wenu, msimtafute uhali Mwenyezi Mungu, isije ikawa mnasababisha Allah sasa anawaokota mmoja mmoja kuwatia adabu kwa sababu mmewachokoza watu wake. Watu gani hao? Wamesali sala ya subhi, wameamka salama, wamemshukuru Allah kwa neema ya kuamsha salama, wakati wengi walivyofumba macho ndio wamefumba kweli. Unadhani dunia hii kuna mamia ya wangapi leo hii waliofumba macho hawakuamka? Hakuna mtu alioripoti tu, lakini kama ingekuwa unafanya utafiti, kuna mamia ya watu waliokufa leo usingizini, wengi tu katika dunia hii. Sasa wewe ulioamka salama, umepiga rakaa zako hizo, uko salama. Hapa tumeelewa umuhimu wa kuheshimu watu wa Mwenyezi Mungu, watu wanaowajibika, na huyu msaliji ni katika hamalatul Qur'an bila shaka yoyote. Wa anil imamaini aljalilaini, na imepokewa athari hii kwa maimamu hawa wawili. Wewe geuza karatasi yako, huku imeandikwa 10, huku 5. Mimi naijua maana yake. Ampata tabu imamu wangu hapa. Wa anil imamaini aljalilaini, imepokewa athari hii kwa maimamu wawili watukufu. Tunaposema utukufu jamani, sio utukufu ule wa jalla waala, utukufu wa kibinadamu. Mtu kafanya kazi miaka zaidi ya 30 katika shirika la umma serikalini, angeweza kuiba, angeweza kudokoa, lakini hakuiba wala hakudokoa mpaka ustaafu. Wenyewe wanasema huyu tunamshukuru kwa utumishi ulio tukuka. Sasa tutakuwa na utukufu wa Allah peke yake, ujinga gani huo? Sisi hatukusudii utukufu wa Allah kwa mtu huyu, tukusudia kwamba amefanya kazi ya maana yenye heshima. Sasa tunaposema hawa wako hivyo, hatuna maana zaidi ya ubinadamu waliokaa katika mipaka ya Allah. Maimamu hawa ni nani? Abi Hanifa wa Shafi'i rahimahumallahu ta'ala, Allah warehemu. Qala, wamesema hivi kwa nyakati tofauti, kila mmoja alisema haya. Imamu Abu Hanifa alisema kwa kipindi chake, na Imamu Shafi pia alisema kwenye jukwaa lake.
Walichokisema ni muhimu sana. In lam yakunil ulamau, kama hawakuwa hawa wanachuoni auliya Allah, kama wanachuoni hawakuwa ni mawalii wa Allah. Wanachuoni hawa wanawajibika, wanadawa, hamalatul Quran, kama hawa si mawalii wa Mungu, tusema hata sio hao, basi sisi tunasema falaisa lillahi waliyun, Mungu hana walii. Basi ikiwa hata hawa hamalatul Quran wanavyuoni wanawajibika kwenye dini yao pia bado hawajafikia dozi ya kuwa mawalii wa Mungu, basi Mungu hana mawalii. Utawatafuta wapi sasa? Madalali masokoni au utawapata wapi? Wapiga debe vitu vya mabasi au unawapata wapi? Kwa maana hiyo watakusema mawalii wa Mungu ndio hawa wanavyuoni hamalatul Qur'ani wanaotumia neema waliopewa na Mungu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, ndio hao hao. Na uwalii nguzo zake ni hizi mbili, ni mbili: imani ya kweli na matendo mema. Bas. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ile kupiga huku umeweka makashda, umeweka pete mia mia, umevaa mkononi, hayo mapambo yako mwenyewe. Mungu anatuangalia tu, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tizama, imani imeimarika, tumemaliza, lakini takwa lazima iwe. Hakusema alladhina amanu wattaqau, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hii swala la uchamungu linakuwa endelevu, sio ulifanya uchamungu Ramadhani mwaka jana tena itakuwa ndio ushapata kama vile cheti na hati ya utumishi bora. Hapa tena hata ukiboronga mambo haina madhara. Hapana, jambo endelevu. Imam ana kimimo chake, lakini tunamuomba aturuhusu tumalize mistari mitatu iliyobaki hii. Maimamu wetu wamesema kama maulama wanaowajibika sio mawalii wa Allah, basi itakuwa na maana Allah hana mawalii, wakati sio kweli. Allah ametangaza kuwa anao mawalii wake, bali yeye mwenyewe ni walii wetu. Waqala al-Imamu al-Hafidh Abu al-Qasim ibn Asakir rahimahullahu ta'ala, kasema hivi: i'lam, jua wewe ya akhi, ndugu yangu, jua na ninakuombea Mwenyezi Mungu, wafaqana Allahu wa iyyaka, Allah atuwafikishe sisi na wewe, limardatihi, kwenye radhi zake, waja'alana, na ninamuomba Allah atujalie sisi na nyinyi, mimman yakhshahu, miongoni mwa wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, wayattaqihi, na wanaomcha Allah haqa tuqatihi, uchaji wa kweli kweli. Jua ewe ndugu yangu, anna luhuma alulamai, kwamba nyama za wanavyuoni wakiwemo hawa hamalatul Quran, hawa wanavyuoni unaoona, maduatu unaoona hawa, nyama zao masmuma, zimetiwa sumu. Kutiwa sumu maana yake sio kwamba akifa mtu haozi. Kutiwa sumu maana yake ukinyosha ulimi wako dhidi yao ili uwaharibu wawe hawana maana, Allah hakuachii. Wallahi shekhe, zinatokea baadhi ya sudfa nyingine. Mikasa yetu hii kama nilivyoashiria mwanzo, wanavyuoni, mashekhe, si maustazi ustazi, tumepata maradhi haya kutopendana, na mara nyingi inakuwa sio kwa ajili ya Allah, huwa inatusumbua dunia. Kutokea Dar es Salaam pale, shekhe huyu kasema hivi, marhum Sheikh Kilemile kasema neno hili, na mwingine kasema hivi, kasema neno shekhe la msimamo wake wa dini alivyouelewa. Nakumbuka hiyo mada, Sheikh Kilemile aliwahi kusema Arafa ni moja tu, haziwezi kuwa nyingi, na msikiti huu wa Irshadi lazima mtaswali kesho kutwa siku ya Arafa, na kwenye hili hatumwogopi mtu, hatuna habari na mtu. Hey. Siku ile ile kaanza mwanachuoni mwingine kumradi yule kakosa radhi ya shekhe, sababu shekhe msimamo wake uko vingine, yeye ameenda vingine. Siku ya ngapi hiyo? Ya pili. Shekhe akasema kama leo hii ya pili. Siku ya tatu ile bwana Mungu akampa maradhi, akapindika mdomo, akaenda kuuguzwa vichochoroni kwa miezi mitano sita, akarudi, lakini bado jicho moja linatoa machozi.
Basi ndio ameishi hivyo mpaka na yeye tumemkosa. Ndio ilivyotokea. Luhumul ulamai masmuma. Sasa sio lazima itokee hivyo, lakini kwa kweli Allah mara nyingi tumefuatilia sisi waliomharasi Sheikh Hassan bin Amiri hawapo, waliowaharasi Waislamu wa Zanzibar kwa kauli zao viongozi wenye mamlaka kwamba Unguja kuna Waislamu wengi kule, lazima tuwashike, lazima tukiwaacha pale kutakuwa na Uislamu. Hao hapo masandukuni hao wamo kwenye masanduku. Wa kwanza shitangulia na wengine ndio hao. Basi ili mradi tu kwamba tusichezeane kiasi hicho, kila mtu aache, muda si mrefu kila mtu ataingia kwenye shimo lake. Sasa tuheshimiane, tuhurumiane, tuthaminiane, ndio mambo yataenda vizuri. Hawa mabwana kilichotakiwa kusema kwamba huyu bwana anasema anna luhuma alulamai masmuma, kwamba nyama za wanavyuoni zimetiwa sumu. Anachokusudia kwamba ukiwaamua kuwashambulia shambulia kwa dhulman wa udwana, bila haki, nia yako tu kuwafanya waonekane hawana maana yote, waonekane wabaya, waonekane wao mafisadi, wakamatwe sana, watu endani sana, shida yako hiyo tu, ujue unatafuna nyama zao na hubaki salama. Ndio alichokusudia kusema hao. Na hawa bwana sio wa leo, wana mamia ya miaka. Haya imesemwa zaidi ya miaka 800 iliyopita, mpaka Nawawi ananukuu hapa, maana yake kayakuta yashasemwa nyuma, sio mapya. Tuchukue tahadhari tu. Kisha anasema wa adatullahi, na ada na dasturi ya Allah, fi hatki, katika kufichua. Hatki ni kitu pengine kimefichwa mahala, kimehifadhiwa. Kuondoa stara juu ya kitu ndio inaitwa hatki. Hatki astari, pana kitu fulani pale kimefichwa, pengine umefunika tambara au nyuma ya pazia. Sasa hatki ni kuisukuma ile pazia ili tukakiona, kikaanikwa hadharani. Sasa Allah huyu bwana anasema wa adatullahi, na ada na kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi hatki astari, katika kufichua sitara muntakisihim. Muntakis ni wale watu wanaotaja mapungufu ya wengine. Muntakis ni mtu anayetaja naksi na mapungufu ya mtu mwingine. Yule simuone vile kadha, hajui balagha yule, hajui nahwu yule, yule hata mantiki hajui yule, hata sarfu hajui yule, usimuone vile, hajui kitu kadha kadha yule, ndio muntakis. Sasa huyu bwana anasema na dasturi ya Allah katika kuwafichua wale wanaowatia dosari wanavyuoni wema, hii maaluma inajulikana, akimaanisha kwamba hatowaacha salama pia. Wa adatullahi, na ada na dasturi ya Mwenyezi Mungu, fi hatki, katika kufichua na kuweka wazi astar, sitara muntakisihim, za watu wanaowataja mapungufu ya maulama. Dasturi yake Mungu tunaijua, maaluma inajulikana. Kwa hivyo mtu akiingia, wewe fanya yako. Kama waliokosea unaamini ni maulama waliotangulia, wewe rekebisha, sio lazima uwataje. Hiyo kazi Mungu ametuondolea, amesema tilka ummatun qad khalat. Hao waliotangulia, si unaona umekosea? Hao waliotangulia ummatun qad khalat, ni umma ushapita. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, wanayo walioyachuma na mahesabu yashafungwa. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mna yenu mlioyachuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtauliza. Sasa shida gani? Sema vile Hasan bin Amiri alikuwa darweshi, yule fulani alikuwa shida gani? Unalipwa thawabu ngapi ukisema maneno haya? Kama atakuuliza mtu, imethibiti katika sunna kwamba ukiwasema hao mashehe waliokosea kosea siku za nyuma unapata thawabu ngapi? Unaweza kusema nini? Unaweza kutoa aya au hadithi inayoelezea fadhila za kuwasema wanavyuoni waliokosea kosea huko nyuma? Hakuna. Hata Ibilisi hajatunga hadithi kama hiyo.
Maana kesi ndio mzushi sana, hajatunga. Kwa hiyo tusipoteze muda maduati kwa kuzungumzia nani alikosea. Ukiona kweli una yakini hili limekosewa, elekeza wewe lilio sawa sawa, full stop. Na hata kama utaona mbona hivi alikosewa, baadhi ya maulama walikosea, nani? Baadhi ya maulama, baadhi ya maulama. Sio mpaka mtu mtaji na ubini wake na nasaba yake na grupu la damu alionayo, ili mradi tu wewe una kama utafuta vinasaba. Shida yote ya nini? Yake unaona umtaje mtu mpaka grupu la damu tujue kumbe huyu haisaidii kitu wetu sisi. Kwa hivyo anasema waadatullahi fi hatki astari muntaksihim, na dasturi na kawaida ya Mwenyezi Mungu katika kufichua stara za hao wanaotaja mapungufu ya maulama maaluma, inajulikana kwamba anawafanyaga nini. Wa anna man atlaqa lisanahu, na kwamba yule ambaye atauachia huru ulimi wake fil ulamai, katika kutaja wanavyoni, bithalbi. Kuna vitu viwili mapacha, kuna manaqib na kuna mathalib. Manaqib ni sifa nzuri za mtu, mathalib ni sifa mbaya za mtu. Sasa mtu kama ameuachia ulimi wake kutaja mathalib, mabaya ya mtu, hapa ametaja bithalbi kwa kutaja mapungufu na mabaya ya mtu. Thalbi linajumuisha matusi, kashfa, kumumbua mtu, kumwanika hadharani mpaka watu waliokuwa wanamuana wa maana kuanzia sasa wanamuweka katika orodha mbaya. Mtu anayeuachia ulimi wake manake anasema mno watu, bithalbi. Na usije ukatumia kivuli kibaya kinatumiwa na madai karne hizi. Unajua bwana, kuna aljarhi wa taadili. Jarhi na taadili haiko sasa hivi. Kwanza jarhi na taadili ilikuwa kipindi cha kukusanya ahadithi na watu wale ambao sifa zao si nzuri wameorodheshwa katika vitabu na wametajwa, viko hivyo vinaitwa kutubu rijal. Kwa mfano, innamal a'malu binniyat, sahihi dhaifu. Tujalie hayati Pengo kaitaja yeye, kakutana nyinyi waumini nyinyi, kwa hiyo lazima mwe mna nia njema katika kufanya mambo nyinyi Waislamu. Mtume wenu kasema innamal a'malu binniyat. Yule mwadilifu si mwadilifu, si mwadilifu, hii hadithi inakuwa dhaifu kwa kuitaja yeye. Tujalie wewe hujaisikia hata siku moja, ndio umesikia kwa Pengo, ukaambiwa kweli hiyo hadithi inasomwa hiyo, ndio itakuwa dhaifu ukiuliza alikusimulia Pengo. Yani sisi hatuna athari yoyote sasa hivi, hata kama tutakuwa walevi, wachawi, wabaya, hatuwezi kufanya hadithi sahihi ikawa dhaifu ukiuliza kaisimulia Taha, na wala dhaifu haiwezi kuwa sahihi ukiuliza kaisimulia Abdul Qadir Jailani. Kama atashuka sasa hivi naambia bwana, kwa muda huu maadamu ishapokewa na watu wabaya, hiyo hadithi ni mbaya. Tunakuheshimu wali wa Mungu, lakini kwa hadithi hiyo mbaya. Sasa wewe unapata tabu tu ya kuwateta watu na kuwasengenya, halafu unapotaja usimuone vile kadha, tunakuuliza unamsema yupo hapa au yuko kando? Tunaulizana jamani. Unapomwelezea fulani kafanya hivi, Juma fulani kafanya hivi, imam fulani kakosea, ana jambo kadha kadha la ibtidai, unasimulia hapa, swali inakuja, huyo mtu yupo hapa au hayupo? Inaitwaje ukimtaja? Na kama angesikia mwenyewe ingefurahi au ingekerwa? Inaitwaje hiyo? Ghiba sio katika kabair. Wewe unafanya kabairi, nafasi yako ipi? Adlu. Umeingia kule kule, umekanyaga, umeruka maji, umeona machafu, umekanyaga tope, wakati lengo lako ni usafi. Kwa maana hiyo jamani, tusidanganywe na shetani. Tunachotaka tufunge maelezo yetu hapa, wa anna man atlaqa lisanahu fil ulamai bithalbi, kwa kuwasema vibaya na kuwashtumu, anatuambia huyu bwana, balahu Allahu taala, Allah atampa mtihani kabla mautihi, kabla kufa kwake, ataumbuka na yeye bimauti alqalbi, moyo wake utakufa. Sio utakufa kwa maana azikwe, atakuwa hana hisia za kujua mema wala ina, yeye ataboronga watu wamcheke, ala, ndio huyu alikuwa anasema wenziwe, ndio huyu wallahi. Hapana, ndio huyu nishakwambia.
Eneza akaharibikiwa akaingia kule kule kama zina, naye akawa mzinifu wa kutupa mpaka mabinti zake anawazini. Na hayo tumewahi kuyashuhudia katika umri huu mdogo nilionao mimi. Mtu mzinifu alikuja akawa gwiji wa kuzini mpaka watu wajomba wa binti aliyoziniwa na baba yake, sasa tutakushtaki wewe shemeji, unazini na mtoto wetu. Akasema nitahama kijiji hichi, mna roho mbaya, nimezini binti yangu na mnataka kunishtaki. Ingekuwa binti zenu simngeniua nyie. Na kweli alihama. Aadhana Allahu min dhalik. Falyahdhar, basi wachukue tahadhari sana, alladhina yukhalifuna an amrihi, wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah. Huyu bwana ameifunga hii kwa aya hii kuonesha namna anavyosapoti kwamba tusiende huko. Wachukue tahadhari wasiende kinyume na amri za Allah. Kwa kuogopa nini? Antusibahum fitna, isije ikawapata mitihani na wao. We maadamu hujafa uko hatarini kukumbwa na lolote lile. Allah tustiri, inaweza kukumba kashfa nzito nzito, we mwenyewe ukajionea aibu we mwenyewe. Omba hivyo Mwenyezi Mungu salama akulinde, unayumba unalimi mpaka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo sema alhamdulillah, Mungu amenistiri mpaka leo, chip inatolewa mwilini mwangu hii, bado sijakumbwa na izara yoyote. Lakini usijiamini hata kidogo maadamu uko hai. Tutahadhari isije ikatukumba fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawakumba adhabu iumizayo. Allah tuhifadhi, atupe moyo wa kupendana na kuhurumiana na kufikisha dini yetu kwa namna ambayo iliyokuwa nzuri. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.